Na mtazamaji, tunafahamu ya kuwa hivi majuzi Rais William Ruto aliweza kushangaza Wakenya wengi baada ya kuondoa marufuku ya miaka 6 ya ukataji miti ambayo ilikuwa imeanzishwa na aliyekuwa mkuu wa taifa hili Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa mujibu wa rais, hatua hiyo inalenga kufungua eneo hilo kwa fursa mpya ya kiuchumi, hasa kwa maeneo hayo yanayotegemea mazao ya misitu. Akijibu kwa ukali hatua ya hivi majuzi ya Rais William Ruto, mmoja wa wakosoaji wake Pauline Njoroge amekashifu hatua hiyo na hata kumshutumu rais kuwa mtu asiye na msimamo kabisa. Nikinukuu, alisema Ruto ni mtu asiyejitetea. Tazama video hizo mbili na uone alichosema wakati huo na alichosema leo, ikiwa ni pamoja na kumtusi Keriako Tobiko. Alisema mwanasiasa huyo kijana, kama unavyotazama kupitia mtandao wa Twitter miaka michache tu nyuma, na kulingana na video aliyoweza kuipakia mwanasiasa huyo au mwanaharakati huyo kwenye ukurasa wake wa Twitter, rais ambaye wakati huo alikuwa naibu rais alikuwa mkali sana na mtetezi wa kutokatwa miti. Hatua ya kushangaza ya kuondoa marufuku hiyo kulingana na Pauline ni kitendo cha kukosa msimamo ulio wazi. Nikiweza kurejelea, Pauline Njoroge aliweza kunukuu kama unavyotazama, "Ruto is a man who stands for nothing. Watch the two videos and see what he said then and what he said today, including insulting Keriako Tobiko."